Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Karibu ni wapashe. Siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka 2025, Rais William Ruto alikuwa amekita kambi katika kaunti ya Machakos. Vile vile viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, Wavinya Ndeti, John Methu pamoja na wengine, na wao walikuwa katika kaunti ya Machakos. Sikiliza hili. Katika mkutano ambao Rais William Ruto alikuwa anapaswa kuweza kukaribishwa na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti aliweza kukwepa kumkaribisha Rais William Ruto, akaenda kumkaribisha Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, John Methu. William Ruto kusikia kwamba Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka wako vile vile wako katika kaunti ya Machakos, William Ruto alilazimika kumaliza mkutano ambao alikuwa anafanya na kuenda Nairobi. Hakuweza kuwahutubia wananchi. Kwa nini? Sote tunajua kwamba katika maeneo yoyote ambayo William Ruto anaenda, huwa anamaliza kilichoweza kumpeleka pale, kisha anawahutubia wananchi, lakini hakuzungumza. Alimaliza ule mkutano Chungimalo akaelekea Nairobi. So Ruto aliweza kuandika hivi: we have managed to consolidate and stabilize our economy that was at risk of collapsing. Now we are on the path of transforming every part of Kenya, including Ukambani that has for far too long suffered marginalization due to politics. Unasikia jinsi ambavyo nasema? Anataka kusema eti kwamba serikali ambazo zilikuwa mamlakani including ya Uhuru Kenyatta, mahala ambapo alikuwa na hudumu kama naibu rais, walikuwa wamelenga eneo la Ukambani. So anataka kusema kwamba yeye including na Uhuru Kenyatta waliweza kulenga eneo la Ukambani. At the Eastern Kenya Integrated College in Mitaboni, Machakos County, for a church service. Also laid the foundation stone for the construction of the institution's laboratories. Wakenya wakauliza, yani unatoka all the way from Nairobi ukuje kuweka jiwe la msingi? Rigathi Gachagua na wao walikuwa katika eneo hilo. Wao wakamaliza mkutano wa kikanisa ambao walikuwa nao, wakaingia town, wakaanza kupiga siasa.
Your Excellency, ukwendaga atĩa na mbia?
Haya, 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 Mlolongo oye! Mlolongo oye! Mlolongo oye! Baito muyaseo, muyaseo ingi, andu aitu muriega, muriega ringi. Hapa ni Mlolongo. Mnajua nilikuwa ng'ambo Amerikani, nikarudi. Tunatembea leo na Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka na Wavinya Ndeti kusikiza ground hapa Mlolongo. Munasemaje? Munasemaje? Ati Mlolongo munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mlolongo hoi! Mlolongo hoi! Tumekuja na huyu kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, shujaa wa Kenya, kiongozi wa kitaifa. Tukitembea na yeye, tumeshikana na yeye na Wamalwa, tunatafuta serikali. Mnatuunga mkono? Mnatuunga mkono? Na mimi leo, hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi Makuza, cousins, hi cousins. Wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Wapange maneno yao wasipange? Sisi watu ya mlima na jamii ya Wakamba ni familia moja. Sisi ni familia moja. Na mimi nimemwambia Ruto, amezidi kutuma vijana ati watafute Kalonzo, ati aende kwa Kasongo. Anaweza? Anaweza? Mimi nimemwambia William Ruto, imeamuliwa leo Ukambani na mlima, sisi ni familia moja. Wewe William Ruto ukitaka kuongea na Kalonzo ukuje kwa mimi Riggy G uniambie unatakia Kalonzo nini. Harambee! Harambee! Na sisi tumeamua kama familia, na Kalonzo hana msemo, hana nafasi. We have decided as a family, Kalonzo Musyoka hawezi ongea na William Ruto kamwe, hawezekani. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Unajua sasa tumesema jamii ya Wakamba na huyu Kalonzo mumetumika vibaya na Raila Odinga miaka 15. Kweli ya uongo? Na sisi na watu ya mlima, Ruto ametumia sisi vibaya. Sasa wale wenye kutumia sisi vibaya wameshikana. Raila na Ruto wako kitu kimoja. Nayo sisi wale tumetumiwa vibaya, Wakamba na mlima, na sisi tumeshikana tufukuze hao waende nyumbani. Kasongo aende asiende? Mtaamuka mapema. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amesema Gen Z wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu hospitali? Nani ameharibu uchumi? Aende asiende? Aende asiende? Gen Z mtachukua vitambulisho, mtachukua kura. Gen Z, watoto wangu, namuomba kwa heshima mchukue kitambulisho na kura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Harambee!
Piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Bila ya wewe kituo hichi hakiwezi kikajengeka. Bila ya sapoti yako hatuwezi tukasonga mbele. Kwa hivyo nyinyi ndio mnashikilia hichi kituo, asante sana. Unasikia Rigathi Gachagua anamwambia William Ruto, unajua aje? Tunajua umekuwa ukitumana brokers waweze kumpata Kalonzo Musyoka eti kwamba wampeleke ndani ya serikali. Akaweza kumwambia kwamba hakuna haja ya kutumana brokers kwenda kumtafuta Kalonzo Musyoka. Nitume mimi Riggy G uniambie ujumbe ambao unataka kumwambia Kalonzo. William Ruto unajua amekuwa akitaka Kalonzo Musyoka atoke upande wa upinzani aingie ndani ya serikali ili aweze kupata kura za Ukambani. Na ndio maana katika ujumbe ambao nilikusomea unasikia anasema kwamba eneo la Ukambani limekuwa likilengwa kisiasa. So kumaanisha hata yeye kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama naibu rais kwa miaka 10 waliweza kulenga eneo la Ukambani kwa sababu ya siasa, kwa sababu anataka kura za mwaka 2027 na kwa sababu ameweza kujua kwamba Mlima Kenya imekwisha muacha, anataka kutumia siasa za kugawanya maeneo ndiposa aweze kupata kura kutoka Ukambani.
Kwa sababu anajua eneo la Ukambani wameweza kushikana na Mlima, wameweza kushikana na sehemu zingine za Kenya ili kumuondoa William Ruto mamlakani. William Ruto analenga kura milioni 2 za kutoka Ukambani, na ndio maana anatumia kura za upinzani, yani anatumia siasa za ukabila. Eti kwamba eneo la Ukambani lilikuwa limelengwa na yeye alikuwa mamlakani. Kwa nini William Ruto hakuweza kuwahutubia wananchi? Alimaliza mkutano Nairobi. Number 1. Nani anakumbuka kipindi ambacho William Ruto alikuwa katika kaunti ya Meru? Kutoka hapo na Rigathi Gachagua alikuwa katika kaunti hiyo hiyo ya Meru. Akaenda kuwahutubia wananchi katika town ya Meru. Wananchi hawakuenda kwenye mkutano wake, na badala yake wakaenda kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua. So akaonekana kwamba ni aibu iliyoweza kumpata kwamba rais anaenda mahali wananchi wanakataa kufika, alafu wale ambao wanafika ama wananchi wanaenda kwenye mkutano wa yule ambaye waliweza kufukuza. The same way Kalonzo Musyoka ndiye anashikilia eneo la Ukambani, yeye ndio kingpin wa Ukambani. William Ruto hakukuwa anataka kuenda kuwahutubia wananchi Machakos town kwa sababu number 1, gavana alikwepa kumkaribisha, akaenda kumkaribisha Kalonzo na Rigathi Gachagua. Number 2, angeenda kuwahutubia wananchi, wananchi wangekataa kufika, alafu waende kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, iweze kuonekana kwamba yeye hatakiwi. So kitu ambacho kiliweza kumfanya hakuandaa mkutano kama kawaida yake, hakukuwa anataka aibu ndogo ndogo, kwa sababu tunajua William Ruto huwa anataka sana, huwa anapenda sana kuongea na wananchi, kupiga kampeni kila saa kila saa kila saa. Mlimuona alipoelekea Mombasa, akaenda Kenya, alienda kufanya Mombasa. Kutoka hapo akaenda kuwahutubia wale ambao wanajenga nyumba za affordable houses. The same way Ukambani, angemaliza kutoka pale aingie town awaite wananchi, lakini sasa akakuta kwamba Gachagua alikuwa around, Kalonzo alikuwa around, akaona kwamba akienda pale alafu Kalonzo na wao waweza kuandaa mkutano wao kutoka kando, ataona aibu. Number 2, anajua fika kwamba hajaweza kufanya kazi. Kwanza asubuhi asubuhi aliweza kumfuta kazi mtu mmoja kutoka upande wa Ukambani, akamweka mtu kutoka Rift Valley. Hiyo ni aibu gani? Yaani unafuta mtu kazi kutoka eneo la Ukambani na unaenda pale, na mtu ambaye ameweza kuchukua hiyo nafasi ni mtu kutoka Rift Valley. Mnasema kwamba Gachagua ndiye mkabila, lakini yeye hajioni ukabila ambao anaendeleza kwenye uteuzi mbalimbali wa serikali. Mambo magumu hayo. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini Rais William Ruto?